Kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa nyonge. Mimi niko na masuala machache. Number one, nataka niambie Gen Z tuchukue kura kisha tuandamane katika kwenye debe. Tutaandamana kwa debe ya kuchagua rais ambayo anafanya maslahi zetu na matakwa zetu, kwa sababu kuna watu ambao wanasimama mahali wanadhani ya kwamba Wakenya ni wajinga, ati kabila yao atawatetea. Somebody ukiona kama mtu huu mbunge wa Belgut
Nelson.
Nelson Koech, the way ana behave, ule ni mtu hata Oscar Sudi alifika nasari na amemshinda mara milioni 1. Uwezi linganisha Oscar Sudi na mbunge wa Belgut Nicholas Koech, uwezi. Ule jamaa akili ya kufanya kazi hana, ako na akili ya vurugu, akili ya chuki, akili ya vita, akili ya fitina, but akili ya kuempower watu wa Belgut constituency hana. Ndio maana Oscar Sudi siku hizi huwezi pata akajibishana mambo ya upumbavu kama hizi. Kenya Kwanza, mtu ambaye ako na akili kwa bunge kutoka Rift Valley ya Oscar Sudi peke yake. Kwa sababu huyu Oscar Sudi ndiye anasemekana hana masomo, haendi parliament, hakuna hata kamati ambayo amepewa kama mbunge, but ana empower watu kule Kapseret constituency. Huwezi linganisha huyu anakasirika ati watu watapiga kura mara. My friend, mbunge wa Belgut Nicholas Koech, hakuna mjinga Kenya. Hao wakale ambao unaongoza wao pia wako na shida kama sisi. So sidhani ati watu waende kwa debe kwa sababu ni Mkalenjin atapiga Ruto. Hizo ni nyakati ya Moi. Kenya ya leo ni nini serikali imefanya? Ati mtoto wetu. Ruto si mtoto, Ruto ni babu. Hakuna mtoto kwa serikali. Mtoto gani anaweza kuwa president Kenya? Ati mtoto wetu. Ruto ni mzazi, Ruto ni babu. So Ruto anafaa kufanya maslahi ya kuempower maisha ya vijana. So Bwana Nicholas Koech, mbunge wa Belgut, wewe umesimamia masuala ya katika kule bunge katika nafasi ya usalama ya kindani. So kama wewe mwenyewe unatuambia kwamba mtapiga kura mbili mbili, my friend, mheshimiwa mbunge, tutapiga kura 50-50, na nakwambia mahali ambapo tutakuwa na stronghold, tutahakikisha kura ya William Ruto, kama uko na dhana ya kupiga kura mbili mbili, tutamnyang'anya Ruto kwa ballot. Si kura inapigwa kwa constituency level na inatangazwa constituency level, tutamtangaza tumunyoe huko. So kuwa na hekima, kuwa na heshima. Hakuna katiba inasema rais lazima aende miaka 10, hakuna. Katiba inazungumzia miaka 5. Baada ya miaka 5 kuja kwa debe tuone kama tunakurudisha ama tukurudishi. Kama katiba inazungumza miaka 2 ama term mbili, kwa nini tunaenda uchaguzi baada ya miaka 5? Kwa nini tunaenda uchaguzi? Si ubadilishe katiba tuende miaka 10 mfululizo ndio mtu atoke. Unapata watu ambao wamesaidia na power. Watu wanaabudu Ruto, bila Ruto hawezi chaguliwa nusu Nicholas Koech. Hakuna. So wanajaribu kufanya watu wakasirika. My friend, sisi tumekasirika na Ruto. Na tumekasirika na Ruto kwa sababu Ruto mwenyewe atuambia gas, mtungi ya gas atahakikisha atateremusha shilingi 300. Iko wapi?
Hakuna.
Hiyo mtungi iko wapi? Ni mtungi ya gasi. So Ruto akatudanganya during campaign akiwa kule Namanga, akatuambia akichaguliwa kama rais ya kwamba Raila Odinga hajui masuala ya kujenga Kenya, William Ruto moja. Akisema Raila ni mtu ya maandamano, mtu ya mganga, mtu ambaye ana rada, mtu ambaye alikuja akaribu Big Four agenda ya Jubilee. Then akatuambia akichaguliwa ata make sure masuala ya uchumi ya taifa la Kenya, ushuru ambao Uhuru Kenyatta alipandisha kutoka asilimia 6 hadi asilimia 9 atarudisha chini toka asilimia 8 iende asilimia 4. Ruto akaondoa asilimia 8 hadi asilimia 16. So anafikiri Nicholas Koech anafikiri sisi tunafurahi na Ruto. Sisi ndio tumechoka na Ruto kwa sababu Ruto ndiye hana mpango yoyote ya kuinua maisha yetu. Jambo la pili, nataka niambie Salasya, punguza bangi, punguza cocaine, punguza heroin, punguza chang'aa, wacha shoga.
Kutambana. Umalaya. Shoga mingi.
Nataka kuambia Peter Salasya, punguza bangi, punguza malaya, punguza cocaine, punguza heroin, ya kwamba gavana wa Trans Nzoia sio rika yako.
Awache nini? Umalaya. Yes. Achana na.
Number 2, wewe ni mole. Number 3, umelipwa na Ruto kujifanya wewe ni mtetezi wa Waluhya.
80 billion, 80 million.
My friend, Salasya ni shoga. Aende kwanza aoe.
Ajue budget.
Akishaoa ajue budget.
Na kulala uchi.
Number 2, ajue kulala uchi na mwanamke.
Hapo.
Hapo, hapo, hapo. Hapo.
My friend, huwezi gusa gavana Natembeya.
Yes.
Wewe ni shoga kule Western.
Hapo.
Oa kwanza, mbunge ako na pesa anataka kuoa, wewe ni shoga, kwa nini hutaki kuoa?
Analala na jeans kila siku. Analala na jeans.
Unalala na jeans.
Na bangi mingi.
Jioni bangi, shisha, cocaine, heroin. Then unasimama unatuambia governor anafanya kazi.
Utapigwa,
Nataka nikuambie kitu kimoja. Enda uangalie kule Trans Nzoia County, Tom Mboya maternity imejengwa na governor Natembeya.
Yes.
Kwani ule mamako ndiye amejenga? Ama ni nani?
Mwambie, mwambie mjukuu.
Wewe ni shoga, punguza shisha.
Matako yake ni ngumu.
My friend.
Kabisa.
Natembeya sio rika ya Salasya.
Ende huko.
My friend.
Kulwa bangi mbali.
Urafiki yangu na wewe huwezi gusa boss yangu na mambo ya kumbafu.
Urafiki ishe.
Achana na yeye.
Shoga wewe.
Achana na gavana vile matako zimeachana.
Kabisa. Kabisa.
Tutaki ujinga bwana.
My friend. Ati unatuambia ati Natembeya ni siasa mwanasiasa village. Wewe ndio mwanasiasa ya mtaa. Wacha village. Who are you?
Atanyolewa.
Amestuliwa na bunge.
Angalia nywele yako imekaa kama mchawi. My friend, then unatuambia ati governor tangu chaguliwa kuna pesa county hajafanya chochote. My friend, endo uangalie zile mbegu anapeana. Ni mama yako ndiye anapeana ama ni governor Natembeya?
Kabisa. Mwambie mjukuu.
Who are you, Salasya?
Zake. Mwambie.
Umelipwa na William Ruto ndio kuje utufanye wewe ni mtetezi.
Yes. Project ya Ruto. Yes.
My friend, unatuambia sasa wewe mwenyewe ati governor hajafanya kazi. Wewe mwenyewe ni mall, umepewa pesa ile kisanga ilikuwa imefanyika Isiolo. Mambo ya Isiolo ni malikuwa na kublack wa lawyer, atuonekane serikali inapiga Salasya. Serikali inatumia Salasya kugawa kura wa lawyer.
Kabisa. Tunajua, tunajua, tunajua.
Ati unataka kuchagua rais shoga, mtu hana bibi.
Na nani? Nani atachagua Salasya?
Unataka kuchagua shoga rais?
Mtu amechanganyikiwa.
Mtu yenye achanganyikiwa hana bibi. Mtu ya shisha, bangi.
Mwenda wazimu.
My friend,
Go.
Mdomo kama Diamond.
Mtu wa gonorrhea.
heshimu governor wa Trans Nzoia. Jambo la mwisho, nataka kuambia wale watu wako na dana, Mheshimiwa Maina Njenga hana cheo yoyote ndani ya serikali ya Kenya Kwanza.
Kabisa.
Hana. Maina sio mbunge wa Kenya Kwanza.
Si wodre.
Maina sio waziri wa Kenya Kwanza. Maina sio women rep ya Kenya Kwanza.
Tamu ni jamu.
Maina sio assistant minister wa Kenya Kwanza. My friend, waliochangia kuchagua William Ruto, pambaneni na nyumba yenu na ndoa yenu. Maina Njenga hana cheo kwa serikali.
Anaenda.
Ati Maina Njenga wao anatumika na Ruto kusambaratisha Wakikuyu. Kama kuna gema na kama kuna mtu ambaye anajulikana ni gema kamili ni Mheshimiwa Chairman Bishop.
Maina Njenga.
Wacheni mambo pusi bwana. Maina Njenga hana shida wa Kikuyu. Kama kuna mtu anaonanga uchungu wakati Mkikuyu anahangaishwa ni Mheshimiwa Bishop Maina Njenga. Maina Njenga alikuwa kambi ya Mheshimiwa Raila Odinga baba. Maina Njenga alikuwa Azimio. Maina Njenga alikuwa mtu wa William Uhuru Kenyatta. Ni siku gani Mheshimiwa Maina Njenga ametangaza na support William Ruto?
Hakuna.
Malaya nyinyi.
Matako yao, matako zao
Kabisa, waambie.
Then sasa mnatuambia ati saa hii
zinanuka mafi.
Nakujia nyinyi.
Tumemaliza hiyo.
mheshimiwa ati Maina Njenga anatumikia William Ruto kusambaratisha Wakikuyu. Maina Njenga ndio ngema, Maina Njenga ndio halisi Mkikuyu kamili.
One time.
Kabisa.
My friend,
Ndovu, ndovu.
One time.
Huyo ndio kusema, huyo ndio
ndovu ni kuu siku zote bwana.
Jamo.
kusema.
Wacheni mambo yenu ya kwamba
Yes.
One time siku zote, siku zongo.
nyinyi ndio mlichagua rais, sasa mnasema rais ni mbaya. William Ruto ni baba yenu. Wewe nyinyi mlichagua William Ruto, pambaneni na masuku yenu.
Yes.
Atatolewa.
Sisi tuko kwa Maina Njenga, hatubanduki, hatutoki na tuko hapo na tutoki.
Kabisa. Na tutoki. Jama.
Hiyo mambo hatutaki mjogo.
Yeah.
Wadhi tuende wadu.
Senator wa Kakamega kuja. Kuja mbunge Kiminini.
Senator Dongan elan next.
Tulea. 2027 sika vijana tumeamua kwamba tutasimama. Ndio maana tunasema kwamba vijana lazima washikane mmoja.
Hapo.
Wase waende home.
Huyu ndugu yangu anatafuta kiti ya ubunge wapi?
Kimilili.
Kimilili constituency.
Kimilili.
Yes.
Na tuko tayari kupigania na vijana wenzetu.
Kusimama na yeye.
Yes.
So tunakuamini kwamba Mungu atakupea ngima na tutakupigia kura.
Kabisa. Samba mwenyewe.
Huyu ni ndugu yangu wa Samba.
Yes.
Huyu pia anatafuta kiti ya senator Kakamega County.
Yes. Kabisa. Vijana, youth for you.
Kwa sababu Mheshimiwa Boni Khalwale anaenda kukua gavana
Yes.
Pia hapa.
Kakamega.
Yes.
So huyu anachukua nafasi ya Boni Khalwale.
Senator wa Siaya.
Huyu pia ni senator wa Siaya
Senator.
Siaya County.
Yes.
2027.
Yes.
Mheshimiwa
Jamo.
Yes.
Dr. Oburu Odinga tutamuongelesha atuachie kijana wetu pia akuwe senator.
Must go home. Eh. Eh. Kabisa.
So mimi kama mjukuu, mimi napigania mbunge wa Embakasi.
Ni Jamo. Eh, MP. Wa Ruto must go.